Sana Bwana DJ, watu wa sehemu hii ya Mogotio hapa kaunti yetu ya Baringo, mkiongozwa na mjumbe yenu Mheshimiwa Ruben, wale wamama wa bidii na wale wazee wa bidii, wale ambao wameachana na wizi ya ng'ombe, wanafanya biashara ya kuuza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo katika hafla hii ya kuanzisha soko hii ambaye itabadilisha uchumi ya eneo hii, itafanya wamama wakuwe na pesa kwa mfuko ili walishe jamii yao ya kwenda mbele. Yuko mama amekuwa hapa amezungumza maneno ya muhimu sana kwamba alienda katika shule moja huko kwetu huko Kimilili inaitwa Chepkaka Girls, akaona shule imejaa na kila mama mwenye alikuwa amekuja hapo alikuwa amebeba mtoto. Sisi huko Bungoma maneno ya family planning tulisema hii ipelekwe Kisumu, kwa sababu watoto wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Si watoto wanatoka kwa Mwenyezi Mungu? Wewe unafika mbele ya Mwenyezi Mungu unasema, Mungu, wale watoto ambao utanibariki nao nitashukuru. Akikubariki na mbili unashukuru, akikubariki na 10 unashukuru, because children come from God. Na eneo bunge hii ya Mogotio, wakati tulikuwa tunatengeneza katiba yetu, Mogotio hii haikukuwa na idadi ya watu wa kutosha ndiyo ikuwe eneo bunge, na ndiyo katiba ikasema tuvumilie hawa watu ya Mogotio kwa miaka 10. Pengine miaka 10 ikiisha watakuwa wamezaana, wameongezeka. Sasa wewe Bwana Reuben Kiborek, kwa sababu hujapambana na maneno ya family planning hapa, mimi naona hii eneo bunge hii ya Mogotio msipochunga itakuja kupotea, itakuja kuzama, sababu ya population ile ambayo ni kidogo. Sasa wewe, niko tayari kuunga mkono mswada yako kuleta kule bungeni kwamba hii Ministry of Health program yao ya family planning watoe hapa wapeleke sehemu nyingine. Maneno ya wamama kwenda hospitali wanadungwa masindano hapa, kuwekwa matransformer sijui wapi ndio moto isipite, itolewe. Ndio ukiunganisha transformer moja inapika, alafu watu wanakaa kwa mwangaza, hawezi kaa kwa giza. Hata na hivyo, mimi naelewa changamoto ambaye watu ya Baringo mnapitia, na ndiyo maana population yenu ya hapa Mogotio iko chini, kwa sababu ya wale wakora waizi wa ng'ombe, wale bandit. Ukisikia iko bandit kule nje wanapiga bunduki, transformer utaconnect waya moto ipite kweli? Utakuwa unasikia ile ambayo usalama ya nje, ama utakuwa unaangalia maneno ya kuunganisha moto ndio wa mwangaze ikuwepo? So hii maneno ya watu kuiba ng'ombe hapa Baringo, mimi nimekuja hapa kuambia hiyo lazima itakoma. Sio tu concern ya viongozi ya hapa Baringo peke yake, lakini Kenya mzima. We are concerned about the insecurity that is happening here in Baringo. Sisi tukikaa huko nje hatufurahii wakati askari wanauawa, wamama wanauawa, watoto hawaendi shule, shule inafungwa. Na mimi nimekuja hapa kuambia huko kwetu Bungoma kulikuwa na wakora ambao walikuwa hatari kuliko wale waizi wa ng'ombe wa kwenu hapa Baringo. Watu wanaitwa Saboti Land Defense Force, SLDF. Wale wote serikali iliingia, tukatoa ile mashirika ya kupambana na haki za kibinadamu, tukatoa hii watu ya ma TV, tukaacha polisi wakahangaisha wale watu wa SLDF, na mpaka wale ambao walikuwa members wa SLDF. Saa hii ukienda makanisani, wale wa kushikwa na Roho Mtakatifu mingi zaidi ni wale waliokoka na waliwachana hiyo maneno ya kuua watu kabisa. Hapa matatizo yenu ya hapa ya wale waizi wa ng'ombe ni mbili peke yake. Kitu ya kwanza, kuna kikosi ya polisi ambaye imeundwa, inapatiwa pesa na serikali ya Kenya, inapatiwa magari, Na bunduki ya kupambana na waizi wa ng'ombe. Hakuna waizi wa ng'ombe Gilgil, ile kikosi ihamishwe huko ipelekwe Loruk kwa mpaka ya Tiaty na Baringo North, wakae hapo ndio wakamate wale waizi wa ng'ombe. Na wale waizi ya ng'ombe, unajua nimeambiwa iko category mbili. Yuko wale wenye kuiba ng'ombe na kuna wale ya kukaa Nairobi ya patia pesa na kufinance wale wanaiba pesa, wanaiba hiyo ng'ombe. Mimi niko na mawaidha kidogo na Kiborek, wewe ushukulia hapo, ndio ile wizi ya ng'ombe ikwishe. Wale waizi ya ng'ombe ya chini itafutwe helikopta ambaye inabeba watu kama 18. Wale waizi ya ng'ombe ya chini waekwe hapo ndani na askari ya kuwalinda hapo, alafu waende huko juu karibu mbinguni, watupe mmoja nje, wale wengine watasema mahali wale waizi wanajificha. Kabla hiyo ndege ifike chini hapa, mimi nawaelezea dawa ya waizi wa ng'ombe ni moja. Ndege ya jeshi ikamata waizi wa ng'ombe 20, waende nao huko juu, wapige tu safari, watoke huko Baringo, lakini wanatembelea huko mbinguni, waende Nairobi, warudi. Wakifika mahali iko forest, mmoja waturushe nje aende, kabla hiyo ndege ifike chini. Wale wengine watasema mahali wale waizi wanaweka bunduki, mahali wanafanyia training, mahali wanakaa, ile wizi ya ng'ombe itakwisha. Wakimalizana na hiyo, waende Nairobi pia wachukue wenye kutafuta pesa na kufaidika na ule wizi ya ng'ombe. Hao nimeambiwa sio wengi sana, au hata hii kandege yangu ndogo tunaweza wasaidia wabebwe ndani. Pia waende juu, mmoja ateremshwe arushwe huko kama ni Tsavo, akuliwe kule na simba. Kabla wafike chini, yule mwingine mwenye amebaki atakuwa pia amewataja wale wafanyabiashara wengine ambao wanafadhili wizi ya ng'ombe na kuua watu hapa Baringo. Hakuna swali lingine. Watu ambao wanapigania haki za kibinadamu waambiwe wasitoke Nairobi, wakae Nairobi. Hii watu ya ma TV hawa pia wakae Nairobi. Ichukulie wale wakora, wapande nao kule mbinguni, mmoja warushe nje, wale wengine wakiona. Kabla hiyo ndege irudi hapa chini, atataja mpaka mahali wale bandits wote wanajificha. Hatuwezi kubali hapa ati constituency mingi hapa Kenya watoto wanaenda shule kusoma kama kawaida, wanaenda kuunda future yao kama kawaida, alafu ati hapa Baringo ati iko sijui constituency sijui moja sijui mbili yenye shule zimefungwa zinachukuliwa na bandit. Hiyo ni upuzi na ni ujinga, hiyo na ni ukumbavu. Tuwezi kubali kitu kama hiyo itendeke kabisa. Hiyo hapana bana. Sasa kidogo wewe Kiborek, mimi nakwenda kusaidia watu ya Baringo kwamba kila constituency ilikuwa protected ambayo haina population ya kutosha. Mimi ndaambia rais, hawa watu population yao haitoshi ikuwa constituency, lakini ikifika usiku, unajua kazi ya watoto inapatikana inatafutanga usiku. Sasa ikifika usiku, hata baluni ikilipuka kule nje, mwanaume unastuka. Badala ya wanaume kufanya kazi ya majukumu ambayo Mungu alisema tufanye, wako wanachungulia kwa dirisha waone kama iko bandit wako nje ama hapana. Hiyo lazima tukubaliane. Kwa sababu ya hiyo, turuhusu hiyo eneo bunge hii, hata kama iko na wapiga kura wachache ambaye hawatoshi mwito constituency, iendelee kuwepo mpaka vile tutamaliza hii mambo ya waizi wa ng'ombe hapa ikwishe. Alafu baadaye sasa nilikuja hapa wakati ya campaign, na wakati hiyo tukikuja kufanyia huyu Ruben campaign na Jematia, mimi nikikuja hapa niliwaambia tulikuwa tumepanga na Rais William Ruto kwamba Rais William Ruto akishinda hii kiti ya urais, alafu yule mzee ya vitendawili yule Arap Mibei, mnajua yule Arap Mibei? Tulikuwa tumekubaliana rais wa nchi kwamba yule Arap Mibei akianza kufanya maandamano kwa barabara, mimi ndo nilikuwa ule rais aniteue nikuwe waziri ya usalama ya interior hii ya kupanga hii maneno hii. Na nikaambia vijana hapa kwamba nikiwa waziri ya interior nitakuja hapa na lori, nitafute wale vijana wako na macho ya red nyekundu, nichukue niweke kwa lori, waende wakuwe askari ya kufanya hii kulinda nchi yetu hii. Lakini kidogo mambo ikakwama. Wakati tumeshinda kura, tukangojea yule mzee aanze maandamano, hakufanya maandamano. Sasa ile kazi ikapatiwa mtu mwingine, hiyo mpango yetu imekwama. Sasa hii mpango yetu vile ilikwama namna hiyo, sasa pia ile plani yangu deni ambayo nilikuwa nimemwambia watu ya Mogotio hapa ikapotea.
Sasa hii mimi si waziri ya Interior. Sasa ile mpango ambayo nilikuwa nayo ikakwama, na hata nilikuwa nimefikiria pengine tukikaakaa tena, nikafikiri pengine yule mzee ataanza tena kufanya maandamano mengine ile alikuwa anafanya zamani ya kujiapisha, lakini njaa ikakuwa mingi. Mnasikia kwa last 3 weeks ule mzee, unajua tulikuwa tumeambia naibu wa rais Riggy G aweke mitego pale State House, ndio yule mzee asionekane hapo State House. Sasa naibu rais akafanya makosa, akaweka huko mafence na mitego ya machuma ile imefanya welding. Kumbe ule Arap Mibei alisomea mambo ya welding huko Germany. Tukakuta huko nyuma ya State House huko amekata mwanya hapo, ameingia ako kwa jikoni ya State House anakula morioti. Sasa tukaona hakuna haja ya mzee kula morioti hapa, tukasema tutafutie yeye kazi ya kuwa chairman wa AU huko, ili aondoe hapa, badala ya kukaa hapa aenda akuwe chairman ya AU huko Addis Ababa, aenda akae huko. Sasa ile kazi ikimshinda, basi shauri yake, asikuja kusumbua sisi siku nyingine tena. Tumetafutia yeye kazi ya huko, akae huko ya kuendelea mbele. Jambo yangu ya mwisho, Mheshimiwa Reuben Kiborek, mimi naona hii wananchi, wewe utafute 100, mimi nikupatie 100, ikuwe 200, alafu upangane na hawa wananchi hapa. Mtu akitoka hapa hata kama ni soda kidogo hivi kwa mfuko, aende nayo nyumbani, ndio? Na huyu Reuben, mimi huyu Reuben ni ndugu yangu mdogo, na vile nimeona mlipigia yeye kura, mimi nawaomba, unajua ako na mtihani moja. Pesa hii ya CDF ambayo serikali ya Kenya inakupatia, na ingine utumie ile akili yako ya street, vile umetafuta soko hii ya kujengwa hapa. Ukifanyia wananchi hawa kazi, utakuwa mjumbe mpaka ukuwe mzee. Hakuna kitu ingine, ni kufanya kazi. Na ile kitu ambayo itafanya watu hawa wa Mogotio, Reuben, wakukumbuke, sio kwamba ati wewe ni mjumbe ya sehemu hii. It is not about the position you hold as member of parliament for Mogotio that will make the people of Mogotio to remember you. Because there are very many people from around here who are qualified to be members of parliament. And there are very many people who have held the position of member of parliament for Mogotio. So what will make the people of Mogotio to remember you is how you will use your position as member of parliament for Mogotio to change the life of the people of Mogotio, to improve the welfare of the people of Mogotio. Hiyo ndiyo itafanya wananchi hawa watakukumbuka kila wakati, na si ati miaka yako. Your age is not an impediment. Msiangalie huyu Reuben muone ati yeye ni kijana mdogo. Unajua zamani rais alinituma hapa, akaniambia hii watu ya Mogotio ni kama wako na kiburi kidogo, wanaona huyu Reuben ni kijana mdogo sana, hawezi kupigia kura. Akaniambia wewe enda Mogotio pia waone wewe ni mtu, ni kijana tu mdogo rika ya Reuben, lakini umechaguliwa mara mbili. Na nikakuja hapa mkaniona na tukakubaliana kwamba sio miaka ya mtu ambayo inaleta maendeleo, sio miaka ambayo mtu umekaa nayo siasa ndiye inaleta maendeleo. Kwa Biblia kuna watu waliishi miaka 900, wengine wakaishi miaka 500, wengine miaka 200. Lakini ukisoma Biblia, Biblia haiwataji wale, inataja mtu ambaye alikuwa na mwili kama hii yangu na mwili kama hii ya mjumbe wenu huyu Reuben, na miaka kama hii yangu 33, na miaka kama hii ya Reuben mjumbe wenu huyu anaitwa Yesu Kristo. Biblia inataja huyo Yesu Kristo kuanzia chapter 1 mpaka chapter ya mwisho kwa sababu ya kazi ambayo Yesu Kristo alifanya. So it's about humanity to mankind that will make the people to remember you, not the years that you have lived in this world. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Sasa wewe Reuben ukuja hapa, tuende hapo tuanzishe hiyo. Mimi nakumbushwa kidogo hapa kwamba kuna madaktari ambao wamewacha kwenda kushurukia Wakenya eti wanatafuta nyongeza ya mishahara. Mimi ninachukua nafasi hii kusema hivi, walimu wakienda kufanya mgomo, Na mgomo ikiisha, wakirudi darasani, teachers will always compensate for the time they lost when they are on strike. Wataanza kufundisha mpaka weekend, wanafundisha mpaka usiku so that they can cover the syllabus that was not covered when they were on strike. When doctors go on strike and the Kenyans die, Kenyans suffer, they will never compensate for the life of the Kenyans who are lost. Na nachukua nafasi hii kuambia madaktari wetu kwamba warudi kazini, they should smell the coffee, warudi kazini. Na mimi kama mjumbe ya Kimilili nitashirikiana na wajumbe wengine hapa Kenya ili tubadilishe sheria that wafanyikazi wa serikali ambao huduma yao falls within the category of essential services wasiruhusiwe kufanya maandamano. Kenya hii ya saa hii, hawa askari wa polisi na askari wanajeshi hawaruhusiwi kufanya maandamano because their services to this country is very critical. Tutaongeza kwa hiyo critical services pia madaktari kwamba hao wakiwa na shida na serikali ya Kenya, they should resolve through the provided legal avenue, but they should not down their tools because what they are offering to this country is a critical service that Kenyans cannot live without that service. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Bwana Ruben, tuende hapo tuanzishe hiyo, alafu upange watu yako kidogo hapa. Yule askari ambaye alisombwa na maji, ambaye imesemekana anatoka hapa kwenu hapa Mogotio, na imesemekana kwamba familia yake ikienda kuona huko kwa polisi huko wanasumbuliwa. Mimi nataka ile familia, siku ya kesho ni siku ambayo ofisi za serikali zote zimefunguliwa. Mimi na mjumbe wenu huyu nataka yule familia ya ule askari ambaye alikufa kwa kusombwa na maji. Mimi na Ruben kesho hatuna kazi nyingine ya kufanya, tunachukua hiyo familia tunaenda kwa bwana IG mpaka watoke pale kwa ofisi yao, mpaka waende watafute mwili ya yule askari ambaye aliuawa kwa kusombwa na maji akisaidia Wakenya kuepukana na janga ya kusombwa na maji. Umesikia? Sasa wewe bwana IG, bwana County Command, Police Commander wa Nairobi, sasa kesho saa 5 ya asubuhi mimi na mjumbe wa sehemu hii bas.
Asante sana. Asante sana bwana. Ah, sawa.
Asante sana. Haya. Haya, asante sana bwana DJ. Watu wa sehemu hii ya Mogotio hapa kaunti yetu ya Baringo, mkiongozwa na mjumbe yenu Mheshimiwa Ruben, wale wa mama wa bidii na wale wazee wa bidii, wale ambao God. Na eneo bunge hii ya Mogotio, wakati tulikuwa tunatengeneza katiba yetu, Mogotio hii haikuwa na idadi ya watu wa kutosha ndiyo ikue eneo bunge, na ndiyo katiba ikasema tuvumilie hawa watu ya Mogotio kwa miaka 10. Pengine miaka 10 ikiisha watakuwa wamezaana, wameongezeka. Sasa wewe bwana Ruben Kiborek, kwa sababu hujapambana na maneno ya family planning hapa, mimi naona hii eneo bunge hii ya Mogotio msipochunga itakuja kupotea, itakuja kuzama, sababu ya population ile ambayo ni kidogo. Sasa wewe, niko tayari kuunga mkono mswada yako kuleta kule bungeni kwamba hii Ministry of Health program yao ya family planning watoe hapa wapeleke sehemu nyingine. Maneno ya wamama kwenda hospitali wanadungwa masindano hapa, kuwekwa matransformer sijui wapi ndio moto isipite, itolewe. Ndio ukiunganisha transformer moja inapika, alafu watu wanakaa kwa mwangaza, hawezi kaa kwa giza. Hata na hivyo, mimi naelewa changamoto ambaye watu ya Baringo mnapitia, na ndiyo maana population yenu ya hapa Mogotio iko chini, kwa sababu ya wale wakora waizi wa ng'ombe, wale bandit. Ukisikia iko bandit kule nje wanapiga bunduki, transformer utaconnect waya moto ipite kweli?
Utakuwa unasikia ile ambayo usalama ya nje, ama utakuwa unaangalia maneno ya kuunganisha moto ndio wa mwangaze kuwepo? So hii maneno ya watu kuiba ng'ombe hapa Baringo, mimi nimekuja hapa kuambia hiyo lazima itakoma. Sio tu concern ya viongozi ya hapa Baringo peke yake, lakini Kenya mzima. We are concerned about the insecurity that is happening here in Baringo. Sisi tukikaa huko nje hatufurahii wakati askari wanauawa, wamama wanauawa, watoto hawaendi shule, shule inafungwa. Na mimi nimekuja hapa kuambia huko kwetu Bungoma kulikuwa na wakora ambao walikuwa hatari kuliko wale waizi wa ng'ombe wa kwenu hapa Baringo. Watu wanaitwa Saboti Land Defense Force, SLDF. Wale wote serikali iliingia, tukatoa ile mashirika ya kupambana na haki za kibinadamu, tukatoa hii watu ya ma TV, tukaacha polisi wakahangaisha wale watu wa SLDF, na mpaka wale ambao walikuwa members wa SLDF. Saa hii ukienda makanisani, wale wa kushikwa na Roho Mtakatifu mingi zaidi ni wale waliokoka na waliwachana hiyo maneno ya kuua watu kabisa. Hapa matatizo yenu ya hapa ya wale waizi wa ng'ombe ni mbili peke yake. Kitu ya kwanza, kuna kikosi ya polisi ambaye imeundwa, inapatiwa pesa na serikali ya Kenya, inapatiwa magari na bunduki ya kupambana na waizi wa ng'ombe. Hakuna waizi wa ng'ombe Gilgil, ile kikosi ihamishwe huko ipelekwe Loruk kwa mpaka ya Tiaty na Baringo North, wakae hapo ndio wakamate wale waizi wa ng'ombe. Na wale waizi ya ng'ombe, unajua nimeambiwa iko category mbili. Iko wale wenye kuiba ng'ombe na kuna wale ya kukaa Nairobi ya kupatia pesa na kufinance wale wanaiba pesa, wale wanaiba hiyo ng'ombe. Mimi niko na mawaidha kidogo na Kiboreki, wewe uchukulia hapo ndio ile wizi ya ng'ombe ikwishe. Watafute wale waizi ya ng'ombe ya chini, itafutwe helikopta moja ya jeshi ambaye inabeba watu kama 18. Wale waizi ya ng'ombe ya chini waekwe hapo ndani na askari ya kuwalinda hapo, alafu waende huko juu karibu mbinguni, watupe mmoja nje, wale wengine watasema mahali wale waizi wanajificha. Kabla hiyo ndege ifike chini hapa, mimi nawaelezea dawa ya waizi wa ng'ombe ni moja. Ndege ya jeshi ikamata waizi wa ng'ombe 20, waende nao huko juu, wapige tu safari, watoke huko Baringo, lakini wanatembelea huko mbinguni, waende Nairobi, warudi. Wakifika mahali iko forest, mmoja waturushe nje aende, kabla hiyo ndege ifike chini. Wale wengine watasema mahali wale waizi wanaweka bunduki, mahali wanafanyia training, mahali wanakaa, ile wizi ya ng'ombe itakwisha. Wakimalizana na hiyo, waende Nairobi pia wachukue wenye kutafuta pesa na kufaidika na ule wizi ya ng'ombe. Hao nimeambiwa sio wengi sana, au hata hii ndege yangu ndogo tunaweza wasaidia wabebwe ndani. Pia waende juu, mmoja ateremshwe arushwe huko kama ni Tsavo, akuliwe kule na simba. Kabla wafike chini, yule mwingine mwenye amebaki atakuwa pia amewataja wale wafanyabiashara wengine ambao wanafadhili wizi ya ng'ombe na kuua watu hapa Baringo. Hakuna swali lingine. Watu ambao wanapigania haki za kibinadamu waambiwe wasitoke Nairobi, wakae Nairobi. Hii watu ya ma TV hawa pia wakae Nairobi. Ichukulie wale wakora, wapande nao kule mbinguni, mmoja warushe nje, wale wengine wakiona. Kabla hiyo ndege irudi hapa chini, atataja mpaka mahali wale bandits wote wanajificha. Hatuwezi kubali hapa ati constituency mingi hapa Kenya watoto wanaenda shule kusoma kama kawaida, wanaenda kuunda future yao kama kawaida, alafu ati hapa Baringo ati sijui constituency sijui moja sijui mbili yenye shule zimefungwa zinachukuliwa na bandit. Hiyo ni upuzi na ni ujinga, hiyo na ni ukumbavu. Tuwezi kubali kitu kama hiyo tena kabisa. Hiyo hapana bana. Sasa kidogo wewe Kiborek, mimi nakwenda kusaidia watu ya Baringo.
Kwamba kila constituency ambayo ilikuwa protected, ambayo haina population ya kutosha, mimi ndaambia rais, hawa watu population yao haitoshi kuwa constituency, lakini ikifika usiku, unajua kazi ya watoto inapatikana inatafutanga usiku. Sasa ikifika usiku, hata baluni ikilipuka kule nje, mwanaume unastuka. Badala ya wanaume kufanya kazi ya majukumu ambayo Mungu alisema tufanye, wako wanachungulia kwa dirisha waone kama iko bandit wako nje ama hapana. Hiyo lazima tukubaliane. Kwa sababu ya hiyo, turuhusu hiyo eneo bunge hii, hata kama iko na wapiga kura wachache ambaye hawatoshi mwito constituency, iendelee kuwepo mpaka vile tutamaliza hii mambo ya waizi wa ng'ombe hapa ikwishe. Alafu baadaye sasa nilikuja hapa wakati ya campaign, na wakati hiyo tukikuja kufanyia huyu Ruben campaign na Jematia, mimi nikikuja hapa niliwaambia tulikuwa tumepanga na Rais William Ruto kwamba Rais William Ruto akishinda hii kiti ya urais, alafu yule mzee ya vitendawili yule Arap Mibei, mnajua yule Arap Mibei?